Na umepelekwa, yameenda kuingizwa kwenye jiko, na unasikia miguu ina shida, miguu yako.
Ni kweli.
Umewahi kuonana mimi?
Hapana.
Umewahi kuniambia shida zako?
Hapana.
Mimi najuaje? Kuna mapepo ambao umetumiwa na mtu ambaye ulikuwa unaishi naye kama mwanzo, kama mke wako, amekutumia mashetani, amechukua miguu yako, ameenda kuweka kwenye moto, na alikuwa anataka ukatwe miguu, na bado huo uchawi upo, na mke wako anaumwa tumbo, kuna siku zingine anatapika.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mimi nakuaga nyumbani kwako, na muonaje mke wako mpaka anaumwa, mpaka anaenda kutapika, anaharisha ovyo?
Hapana.
Eh? Funguka haraka.
Tabiri.
Hivi unanichukia nini? Unanichukia nini?
Hatukuchukii nabii.
Wewe unaona kuna watu hapa wanachuki mioyoni mwao.
Tunakupenda jenerali wa upako.
Kwa unamfungua mtu ambaye anateseka amerogwa na mwanamke unamchukia.
Hapana, tunafurahi.
Kwani mimi nimejuaje kwamba alikuwa na mtu mwingine akaja akamchukua mwingine na yule wa kwanza amemloga?
Wewe ni nabii.
Mimi najuaje mke wake anaumwa umwa huko ndani anaharisha anatapika ovyo?
Wewe ni nabii.
Nitawachungulia kinabii. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuchungulie na wewe hapo nione shida yako.
Chungulia nabii.
Eh?
Siachi.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Okay. Wewe mama njoo, njoo. Njoo nikupige picha kinabii hapa. Kimbia.
Piga picha, piga picha. Piga picha jenerali wa upako, jemedari.
Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Kwanza naona asili ya watu fulani wa Luteri. Wewe ni Mluteri?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Baba yako?
Muislamu.
Mama yako?
Muislamu.
Mume wako?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe?
Muislamu.
Naona mtu anaitwa Rebeka.
Hapana, kwetu hamna hiyo.
Hamna.
Hamna.
Rebeka.
Hakuna.
Una uhakika?
Ndio.
Naona mtu anaitwa Rebeka. Naona Ukristo, mtu Mkristo anaitwa Rebeka, yuko nyumbani kwako.
Hakuna.
Msaidie nabii, hajui unabii.
Unamfanya kazi?
Sina.
Umewahi kuwa na mfanyakazi?
Hapana.
Hujawahi kuwa na mtu ambaye unaishi naye ndani wa kike?
Zamani sana.
Ulikuwa unaishi na nani zamani?
Niliwahi kukaa na msichana wa kazi.
Anaitwa nani?
Walikuwa Waislamu.
Haujui hata majina yao.
Asha.
Eh.
Mwamvua.
Mamvua.
Ndio.
Come on now. Hivi kuna mtu anaitwa Mamvua? Sasa nisikilize na mimi sasa nikwambia ninachokiona.
Ndiyo baba.
Namuona mtu mwanamke yuko chumbani mpaka sasa hivi, na ninapoongea hapo yuko anachezea maji.
Msaidie nabii.
Na kwenye pale mnakoongea kuna ndoo yako ya rangi ya yellow, rangi ya inaitwa nini ile?
Njano.
Njano, rangi ya njano.
Ndio.
Unakumbuka ile ndoo?
Ndio ninayotumia kuogea.
Ndio unayotumia kuogea.
Hiyo ni sawa. Piga picha nabii. Abahatishi Bwana.
Wakati na kuangalia hapa sasa hivi uko hapa, naona mwanamke anaitwa Rebeka, ana umri wa miaka 37, anaoga. Na amesema atakulia nyumbani kwako, na wewe umewahi kuanguka nyumbani kwako. Na unaweza ukaanguka barabarani, unaweza ukagongwa na toyo, unaweza ukagongwa na gari, unaweza ukagongwa na mtu.
Saidie baba. Cancel.
Angalia sasa, ndio nilitaka nikuonyeshe kitu unachokiona sicho unachokiona mimi.
Ndiyo baba.
Wewe unaona vingine na pia anaona vingine.
Yeah.
Huyo mama ni mchawi na ametumwa kwako na ana umri mkubwa sana akiwa hapo nyumbani kwako. Na matatizo na pesa unaweka saa nyingine unakuta hazipo. Pesa zako zinaharibika. Una madeni, unaumwa.
Ndio.
Saidie nabii.
Ngoja nataka nikwambie anayekutesa ambaye amejificha pale nyumbani kwako.
Tabiri. Tabirie.
Mchawi haji kama Josefu pale, anakuja kiroho. Na hutakaa ukamuona. Siku zingine utaona sisimizi anapiga foleni, wewe hujui ni wao. Siku zingine unaona panya anazunguka, wewe hujui ni yeye amevaa sura.
Safi sana.
Mama, umewahi kuanguka?
Ndio.
Umeanguka wapi?
Niliingia chooni.
Ukaanguka chooni.
Nikataka kuanguka lakini nikajitahidi sikufika chini kabisa.
Aha, mimi nilikuwepo.